Waswahili wanakuambia mpira umeshinda. Baada ya minong'ono mingi na kelele nyingi msimu uliopita kunyimwa kwa Vinicius Junior na kupewa Rodri Ballon d'Or, hatimaye msimu huu kaibuka na minong'ono mingine. Watu wengi waliamini kwamba pengine Ballon d'Or atapewa Lamine Yamal, akanyimwa Ousmane Dembele ambaye amekuwa bora msimu huu, amefanikiwa kuchukua UEFA Champions League, lakini amechukua Ligue 1, lakini pia akafika fainali ya kombe la dunia la vilabu na akachukua UEFA Super Cup. Lakini watu wengi walizungumza kwamba pengine Lamine Yamal anaweza kapewa Ballon d'Or hii kwa sababu ya namna alivyokuwa anapromotiwa na kuzungumzwa sana mitandaoni na vyombo vya habari mbalimbali barani Ulaya na duniani kote. Lakini imekuwa tofauti msimu huu, bila shaka tunaweza tukasema mpira umeshinda. Watu wengi walitamani kumuona Ousmane Dembele akichukua tuzo hiyo, na imekuwa kweli Ousmane Dembele ndiyo mchezaji bora wa dunia kwenye tuzo za Ballon d'Or, lakini bwana mdogo Lamine Yamal akiwa amechukua tuzo ya mchezaji bora wa duniani ambaye kijana, yani mchezaji kijana bora wa dunia. Lakini mchezaji wa dunia amechukua Ousmane Dembele, mchezaji raia wa Ufaransa, lakini anayetumikia klabu ya PSG. Bila shaka kwa mtazamo wangu naona amedeserve kupata Ballon d'Or hiyo kwa sababu ya ubora alionyesha msimu uliopita. Amehusika katika magoli mengi, lakini pia amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba PSG inachukua UEFA Champions League, lakini pia PSG inakwenda kucheza fainali ya kombe ya dunia. PSG hiyo hiyo imechukua UEFA Super Cup, lakini pia PSG imechukua Ligue 1, maanake ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo alistahili kuchukua tuzo, kupewa tuzo hii na amepewa yeye. Bila shaka mpira umeshinda, lakini bwana mdogo Lamine Yamal aendelee kupambana, pengine mwakani na miaka mingine anaweza akachukua, ila mwaka huu amechukua tena tuzo ya mchezaji bora kijana. Hata mwaka jana pia alichukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha pia kwamba ni kijana ambaye ana uwezo, anafanya vizuri kwenye soka la dunia. Kwa hiyo anastahili kushindanishwa na wachezaji wakubwa duniani kama ilivyokuwa mwaka huu. Aliingia kwenye top 3 ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or, alikuwepo Raphinha, Lamine Yamal pamoja na Ousmane Dembele, lakini Ousmane Dembele amechukua tuzo hiyo mbele ya Raphinha pamoja na Lamine Yamal. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani na siasa kwa urahisi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.